بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha tauhidi na tunaendelea, tulimalizia darsa yetu jana katika mlango ambao unasema tabaruku min bishajarati au hajari au nahwihima, yani kutafuta baraka kwa kwenye jiwe, miti au mawe au mfano wa hivyo. Na tumesoma tumemalizia jana katika masaa ile tuliona kwenda tukasema hadi ashara hadi 20, sio hadi ya 20 21, tukasema kwamba inna sunnata ahli alkitabi madhmumatin kasunnati mushrikina, kwamba mwenendo wa ahlul kitabi ni mwenendo mbaya wenye kusema vibaya kabisa, kama mfano mwenendo wa washirikina vile, sio kitu cha kuigwa manake. Na tukasema athaniyata ashara au thaniyata ishirun, anna almuntaqil min albatil, kwamba yule mwenye kuondoka katika batil, alladhi ambaye itadahu qalbuhu, ambaye moyo wake ulikuwa umezoea ile batil, la yu'manu, haaminiki, an yakuna fi qalbihi baqiyatan min tilka al'ada, kwamba hapaaminiki kwamba katika moyo wake kwamba hakuna kilichobaki katika kawaida ile ya babu batil, haaminiki. Liqaulihi, kwa kauli yake pale aliposema, nahnu hudatha wa ahdi bikufri, kwamba sisi ni watu wa karibu kutoka katika ukafiri, zama za ukafiri, tumetoka karibu katika zama za ukafiri. Kwa hiyo wakataka na wao waunganishwe na ile katika wale watengenezee na wao dhatu anwati, mti ule ambao walikuwa wale kitabu wanatumika washirikina, wanatumika miti yao pale, mapanga yao katika mti ule kutafuta baraka, wakataka na wao wafanyiwe. Na leo tunaingia katika babu majaa fi dhabhi li ghairi llah, mlango uliokuja kuelezea yale masuala ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah, yani unachinja kichinjo lakini humkusudii Allah kichinjo hicho, unakusudia ima jiniyo, ima maiti, ima unakusudia mti, chochote kile unakusudia ambao sio Allah tabaraka taala. Anasema wa qauli llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, qul, sema, inna salati, hakika sala zangu mimi, wa nusuki, na kuchinja kwangu, na ibada zangu za hija na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na kuwa hai kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, vyote hivyo lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah tu bwana wa ulimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa bidhalika, na kwa hivyo, umirtu, ndivyo nilivyoamrishwa mimi, wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika Waislamu wenye kujisalimisha kwa Allah tabaraka taala. Suratul An'am aya 162 mpaka 163. Wa kauli, na kauli yake Allah aliposema, fasalli lirabbika wanhar, na sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar maana yake wanhar lillahi vile vile, fasalli lirabbika wanhar lirabbika, basi sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa sababu ya Mola wako vile vile. Suratul Kauthar aya ya pili. Na hadithi an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali Allah mwenye radhi, qal, amesema hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenihadithia mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, bi arba'i kalimati, kwa mambo manne. Amesema laana Allahu man dhabaha li ghairi llah. Jambo la kwanza kwamba Allah mlani mtu yoyote atakayechinja kwa asiyekuwa Allah, kakusudia kitu kingine kama jini, kakusudia maiti, kakusudia chochote kile sio kwa Allah, basi huyu amelaaniwa. Pia laana Allahu man ghayyara manara al-ardh, pia Allah amemlaani yule ambaye atakayebadilisha mipaka ya ardhi. Kwa unakwenda mipaka ya ardhi hiyo unaenda kubadilisha, unaweka sehemu nyingine unataka wewe ufanye dhulma tu, pia umelaaniwa. Uelewe, unakwenda kubadilisha, pengine umenunua jirani yako tu ardhi sehemu, basi unakwenda kutoa zile beacon unasogeza ili eneo lichukue wewe. Kwa hiyo amemlaani vile vile Allah mtu ambaye dhabaha li ghairi llahi. Pia laana Allahu man, hapana, laana Allahu, amemlaani Allah. Kina anasema amenifundisha mimi mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, laana Allahu man dhabaha bi ghairi llahi, Allah amemlaani yoyote atakayechinja kwa asiyekuwa Allah. Pia laana Allahu man laana walidayhi, Allah atamlaani yule ambaye Waliomlaani wazazi wake wawili. Allah wazazi wake wawili wakimlaani, basi na Allah atamlaani vile vile. Laana Allahu man awa muhdithan, pia Allah amemlaani mtu yoyote atampokea mzushi pale Maka au Madina, akamuingiza mtu mzushi akampokea pale, kalaaniwa pia huyu. Laana Allahu, pia amemlaani Allah man ghayyara, yule ambaye atakayebadilisha manara al-ardhi, mipaka ya ardhi akaibadilisha yeye akaweka anavyotaka yeye ili apate kuchukua ardhi ya watu, pia huyu amelaaniwa. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Kwa hiyo tumeona hapa iliyokuja katika kuchinja soko kwa Allah. Kwanza tumesoma aya ya Allah anasema kwamba inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, kwamba sala zangu, kuchinja kwangu na ibada zangu za hija yote ni kwa ajili ya Allah peke yake, hana mshirika yeye. Na akasema kwa hivyo ndivyo alivyoamrishwa, ana min awwal min almuslimin, na mimi ndio wa mwanzo katika Uislamu, awwal almuslimin, wa mwanzo wa kujisalimisha kwa Allah. Pia akamwambia salli rabbika wanhar, pia amesema swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Na Ali ndo anasema hiyo kama hadithi ya mambo matano kwamba mmoja, man dhabaha li ghairi llah, yeyote atakayechinja kwa sio kwa ajili ya Allah amelaaniwa. Pia man laana walida, pia amemlaani Allah man laana walidaihi, yule ambaye atakayemlaani wazazi wake wawili, laana Allahu man awa muhdithan, pia amemlaani Allah yule ambaye atakayempokea akamweka pale akamkaribisha mtu mzushi. Pia laana Allahu man ghayyara manara al-ardh, na Allah amemlaani mtu yoyote atakayebadilisha mipaka ya ardhi. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim. Wa an Tariq ibn Shihab, na imepokea hadithi nyingine kutoka Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, dakhala aljannata rajulun fi dhubabi, ameingia mtu peponi kwa sababu ya nzi tu. Wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabi, na mtu mwingine akaingia motoni kwa sababu ya nzi huyo nzi tu. Qalu, wakasema masahaba, kwa kaifa dhalika ya Rasulullah, na vipi hivyo wewe mjumbe, vipi mjumbe wa Allah, vipi mtu kaingia peponi kwa sababu ya nzi na kaingia motoni kwa sababu ya nzi tu? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bala marra rajulani ala qaumin, walipita watu wawili kwa watu fulani hivi, tena lahum sanamun, walikuwa watu hao wana sanamu, la yajuzuhu ahadun, hapiti yoyote, hata yuqarribu lahu shay'an, mpaka ajikurubishe kwa yule nzi, kwa kile sanamu, kitu chochote kile akikurubishe bali kwa yule sanamu ile. Akipita lazima amlazimishe, kama sivyo anamuua. Qala akasema basi marra rajulani, wakapita watu wawili ala qaum, faqalu, basi wakasema li ahadihima, kumwambia mmoja wale wawili waliopita wale, qarrib, jikurubishe. Qala laysa indi shay'un uqarribuhu, sina mimi kitu chochote cha kuweza kujikurubisha kwa ile sanamu lenu. Qalu, wakasema lahu qarrib walau dhubaba, jikurubishe hapo kwa nzi tu. Faqarraba dhubaba, basi akamchukua nzi akajikurubisha kwa yule jini, kwa ile sanamu, kwa ile nzi. Fakhallu sabila, wakamwachia njia yake, akamwambia nenda, kwa sababu washafanya walilotaka. Fadakhala nar, basi mtu akaingia motoni kwa sababu kujikurubisha kwa nzi, kunzi kumtoa mzi, kumjikurubisha kwa sanamu tu, nzi tu. Sijui wewe unajikurubisha kwa kupeleka asali, mikate, nini kwa jini, sijui na kutegemea upate nini. Waqalu, wakasema lil akhar, kumwambia mwingine vile vile, wanawake walipita wawili hapo. Huyu mwingine wakamwambia qarrib, jikurubishe. Akasema vile vile, faqala, akasema ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah, siwezi kujikurubisha mimi. Ma kuntu, sikuwa mimi, liuqarriba, mwenye kujikurubisha, li ahadin, kwa yoyote, shay'an, kitu chochote, duna Allah, asiyekuwa Allah. Maana siwezi kujikurubisha kwa kitu chochote chengine, kwa yoyote yule mwingine, na kitu chochote kile kukitoa kujikurubisha kwake yeye asiyekuwa Allah, siwezi kufanya kitu hicho. Fadharabu unuqahu, basi wakamkata shingo yake wakamuua. Fadakhala aljanna, basi akaingia peponi. Hadithi rawahu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo huyu hawa watu wawili, mmoja kaingia motoni kwa peponi, motoni kwa sababu ya nzi, na wa pili kaingia motoni peponi kwa sababu ya nzi. Sasa ikiwa hii hali ya mtu alijikurubisha nzi tu kwa sanamu anaingia motoni, vipi wewe unaojikurubisha vichinjwa, ukachinja ng'ombe, mbuzi, ukajikurubisha kwa sababu ya sanamu au kwa sababu ya jiniyu, ukamwacha Allah? Namuomba Allah tuepushe masuala haya, lakini masuala ni khatir jidda, ya khatari sana sana sana. Ni hadithi rawahu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad hii hadithi.
Na anasema fihi, katika darasa tulisoma leo, masail, kuna masala mengi tu.